Wakati ananiombea hapa baba, naona chupa mbili, ndani yake kuna maji. Sijaelewa kuna nini. Wakati unanishika miguu, kuna chupa moja ikapasuka. Wakati inapasuka ni ikatoka kama mti ambaye imekaa kama alama like kama mtu ambao watu ambao wameishi kijijini wanajua zile za kuegemea mgomba. Ehe, nikaiona chini, lakini bado naona chupa ndani ya chupa nyingine ambayo imekaa pembeni bado. Sasa wakati unashika miguu na hiyo chupa nyingine ikapasuka. Ndio hicho nilichoona. Namshukuru Mungu.
Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Hicho ni kitu kilichofanyika sasa. Hizo chupa ndio hizo ambazo zilikuwa zimekamata mambo yake. Bali waambia kanda ya ziwa. Kanda ya ziwa ni mambo ya maji maji. Kwa hiyo kuna vifungo ambavyo vilikuwa vimekamata maisha yake kama ambavyo amekuelezea hayo machupa, lakini ndio hivyo amefanyaje? Yamepasuka. Ndio maana tuliweka siku ya leo tuhudumie mtu mmoja mmoja. Ibada zile watu wanakuwa wengi, hatuwezi kuhudumia mtu mmoja mmoja.
Amen.
Nikaongea na viongozi wangu kwamba leo tumalizie hii ya kuhudumia mtu mmoja. Ndio maana kuna wengine niliwaambia waje tuwahudumie, kwa sababu ibada za kawaida watu wanakuwa wengi, hatuwezi kumwombea mtu mmoja mmoja na kuwa mambo ni mengi. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa nani hiyo, kwa hicho ambacho kimetokea. Shuhuda pia ni nyingi, naona nyingine pia mzee wa kanisa atazielezea Jumapili, ni nyingi sana. Watu wanatendewa mambo mengi sana. Kwa hiyo naona atazisoma vizuri Jumapili. Leo tunamaliza ili tuweze tukajiandae na ibada ya Jumapili. Kama kuna mtu ana fungu la 10 ama sadaka ya shukrani, tufike mwisho hapo. Wangapi wamebarikiwa na ibada ya leo?
Amen.
Amen. Wangapi kuna kitu kimeingia ndani yao? Wamesema leo mtumishi kuna kitu kimeingia.
Amen.
Kimeingia nini tumesema jamani? Nimerudia neno zaidi ya mara 1000.
Kutokata tamaa.
Wa nyuma kule, so wa mbele. Nimesema nini? Kwa maana mtu akikata tamaa tunakuwa maadui. Nani shukrani ama fungu la 10 chochote ambacho Karibuni watu wa Mungu.
Mwenye fungu la 10 shukrani, karibuni mbele. Karibuni.